Na hutaki tukutoe kwenye shirki. Angalia,
Tatizo ni kwamba utaratibu haufuati.
umeniuliza swali Yesu aliposema Baba.
Utaratibu haufuati, hiyo ndio shida.
Angalia
Kama alikuwa anafuata taratibu kama kawaida tusingekuwa.
Bernard, ungeniuliza swali singetoa haya. Umeniuliza Yesu anasema Baba na anasema mwanao, wewe ukaingiza shirki pale ukafanya Mungu amezaa Yesu, maana yake nini? 2:10 Malaki, soma 2:10 Malaki, mwalimu. Malaki 2:10 ungekuwa umetayarisha kitambo. Lakini mwacheni huyu Bernard, mwacheni, amejua tauhid, sasa anataka kutia shirki hapo, uingize shirki.
Malaki
Waislamu, hebu nyamazeni kidogo, tulieni, tulieni, tulieni. Mwalimu, soma Malaki 2:10, unachelewa. Msomaji, msomaji, wachana na
Yesu msema siongee. Wewe sababisha ongee, hebu tulia. Wewe unanipangia wakati wa kuongea, uniambie wewe niongee.
mwalimu. Mwalimu, usiwasikize wewe, nisikize mimi.
Haya, Malaki 2:10 nasema, je, sisi sote
2:10 inasemaje? Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
hatuna baba mmoja?
Endelea. Mungu
Mungu aliyetuumba siye aliyetuumba siye mmoja tu?
aliyefanyaje? Sio Mungu. Kumbe ukisikia baba ndani ya Biblia maana yake ni Mungu aliyetuumba. Yesu akisema baba maana yake Mungu uliyeniumba. Ndio maana yake mwanao, maana yake Mungu uliyeniumba, mimi ni kiumbe chako. Hiyo ndio maana yake.
Yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa
الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. الله أكبر. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العلي العظيم.
Anwar, nataka nisomewe Mhubiri 9:7.
Kwanza kabla usomee, unaitwa nani umesema?
Mimi naitwa Yohana.
Yohana.
Yohana sio mbatizaji. Hiyo roho yake ndio
Mbona usiitwe John?
roho ya Yohana ndio iko ndani yangu.
Roho ya Yohana ndio kwa ndani yako. Oh, sio ya Yesu.
Sio Yesu.
Oh, kwa hivyo wewe si mwanafunzi wa Yesu.
Mimi mwanafunzi wa Yesu.
Wa Yesu.
Ndio, nampenda Yesu sana.
Unampenda yeye na Yesu na Yohana, unapenda nani?
Tunapenda Yesu.
Upendi Yohana?
Yohana pia nampenda.
Sio roho ya Yohana utie ya Yesu.
Sasa roho ya Yohana ndio imetiwa ndani yangu. Ukisoma Luka 1:67, Yohana mwenyewe alipewa roho ya nisomee 9:7 kwa sababu nani Abbas alikuwa anahoji yule jamaa, anamwambia kwamba ati Mungu anaambia Haruni usikunywe divai na usikule kileo.
Asoma hiyo andiko yako, ulize swali. Naam. Naam.
Sasa kile mimi nilikuwa nataka kumwambia ni kwamba Mungu si ati kenye Mungu hataki ukunywe ulewe, hiyo ndio Mungu hataki, lakini unaweza kutengenezea divai ama juice.
Naam. Ulewe.
Ikichacha ndio inakuwa kileo, si ndio? Hebu nisomee 9:7 Mhubiri.
Msomee 9:7 Mhubiri.
Inasema wewe enenda zako, ule chakula chako kwa furaha, unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka.
Naam. Naam. Kweli.
Si ndio? Lakini kenye Mungu hataki ni Chache alafu ikuwe kileo.
Kwa hivyo amekwambia unywe mvinyo, subiri kwanza.
Mvinyo ni nini? Si ni wine?
Angalia, sikiza kidogo. Amekwambia unywe mvinyo, sawa?
Ndio.
Na ule chakula chako bila shaka obvious ni ile mkate.
Chakula. Yeah.
Ile mkate ambayo mnasema ni mwili wa Yesu, na ile mvinyo mnasema ni damu ya nani?
Hiyo ni kwa ishara.
Kwa ishara, sawa?
Yeah.
Yesu akasema huu ndo mwili wangu, mkale ule mkate kwa ishara kwamba ni mwili wa Yesu.
Yeah. Ndio. Yeah. Na divai kwamba ni ishara.
Na mkanywa divai mkiona kwamba ni ishara.
Yeah. Lakini ile Yesu alikunywa sio pombe.
Subiri basi nimalize. Sawa, sikatai, sijasema ni pombe mimi.
Ukiacha ichache siku ndio inakuwa mkileo.
Nisikize basi nimalize. Nimalize basi nisikize.
Ndio.
Mnakula ile mkate mkiitakidi kwamba ni mwili wa nani, na mnakunywa divai mkiitakidi kwamba ni damu ya nani.
Ndio. Ni mwili wa Yesu. Ndio. Damu ya Yesu.
Ndio mnafanyaga hivyo.
Kuna shida gani?
Shida mpe huyo. Nauliza Biblia kuna shida gani? Mithali 4:17. Shida iko hapo.
Methali ngapi mwalimu?
Ananiuliza kuna shida gani? Nyinyi mnakunywa pombe kule kisha mnasema kuna shida gani? Soma hiyo.
4:17.
Inasemaje?
Inasema maana wao hula mkate wa uovu,
Maana nyinyi wao mnakula ule mkate ni uovu.
nao hunywa divai ya ujeuri.
Ni ya ujeuri. Ndio hivyo mnakuwa waovu wajeuri, hamsikii.
Sikiza.
Hamwamini wala mteka maji msikitini.
Ana roho Mungu.
Hiyo ni Biblia au ni Qurani?
Ni Biblia.
Inasema mnakula mkate wa nini?
Wa uovu. Wa uovu.
Na mnakunywa divai
Ya.
ya jeuri, sawa?
Ya ujeuri ndio.
Kwa hivyo ukila ule mkate unakuwa mtu mwovu, na ukinywa divai unakuwa mtu mjeuri.
Wacha
Subiri kidogo, ngoja nimalize.
hiyo andiko imesema divai ya ujeuri.
Angalia baba, mimi nimesoma Biblia, sijasoma Qurani.
Haijasema
Biblia imeniambia ukiona mtu anakula ile mkate na anakunywa ile, subiri basi nimalize, ni Biblia sio mimi. Ukiona mtu anakula ile mkate na anakunywa ile divai, ujue huyo mtu ni mtu mwovu jeuri.
hii si mkate wa Pasaka ya Yesu Nehemia anaongelelea.
Oh, sawa, subiri.
Mkate mwingine wa Israeli.
Hebu angalia baba, ngoja.
Nisomee Mathayo 26 20.
Wewe usiende mbio, au usiende mbio. Hii aya niliyotoa ni ya kweli.
Ni ya kweli ndio. Na inahusu watu wengine.
Kwa hivyo hii aya, nisikize basi. Hii aya kama ni ya kweli inanifundisha mimi, nikiona John Yohana anakula mkate na anakunywa divai.
Ndio. Unajua kwa nini walikunywa?
Usubiri kidogo, angalia Yohana, ngoja Yohana, nikiongea unanyamaza kwanza, unanisikiza ndio uongee.
Nisomee Waamuzi 3:7. Sasa wewe
Ngoja nimalize, kwa sababu aya mimi ndio nimetoa. Sasa wewe nisubirie nimalize kufafanua, kisha utoe nyingine, sawa?
ni sawa.
Mimi nimesoma Biblia, nikiona Yohana anakula mkate na anakunywa divai, inafaa nijue kuwa huyo Yohana ni mtu jeuri mwovu, mtu mwovu jeuri.
Kwa
Subiri kidogo, rudia haya. Nini sasa ndio nini hiyo aya futa.
Maana hao hula mkate wa uovu,
Maana hao wakakuwaje? Waovu. Kwa hivyo mnakuwa watu waovu, endelea nao mnakunywa ile divai.
nao hunywa divai ya jeuri.
Kwa nini? Subiri kidogo. Kwa nini hiyo divai imetukanwa na huo mkate umetukanwa? 9:20 Mwanzo.
9:20.
Sikiliza hapo sasa. Kitabu cha Mwanzo, Biblia hatuna leo. Balaa hiyo.
Inasema 9:20.
Naam.
Inasema hivi, Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai kama vile nyinyi mnakunywa divai.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Mpe. Kumbe ukinywa ile divai unakuwa nini?
unaelewa kuna inaeleweka.
Oh, kumbe kanisani nyote ni
Lakini mimi sijawahi elewa mbona. Unajua kitu nafaa kuelewa Anwar.
angalia baba, hujalewa kwa sababu, subiri kidogo, nisubiri kidogo.
Piga isoto, unisikize.
Hujalewa kwa sababu unatumia kidogo.
Unisikize.
Ukitumia nyingi utalewa, my friend.
Sikiza, hata kama Nuhu alikunywa, si ati Mungu alikuwa amekubaliana nayo. Ndio maana Yesu alikuwa anaambia hata Mafarisayo, kuna vitu vingine hata kama watu walikuwa wanafanya, kama Suleimani, si alikuwa na wanawake wangapi? Si ati Mungu alikuwa amekubali.
Angalia, umesema Nuhu, hebu kidogo. Hii ni Biblia tunasoma.
Kuna vitu unaweza fanya, lakini si ati Mungu anakubaliana nayo.
Nikuulize, kunywa divai na ukalewa ni mzuri?
Ile Nehemia 4:7 haiongelelei hata mkate wa Yesu, haiongelelei divai ya Yesu. Yesu anasemaje kuhusu kunywa mkate, kukula, kumega mkate na kunywa divai? So usome Mathayo 26 na 26 24.
Inaongelea mkate gani na divai gani? Ile
Hiyo ni yeye.
Hiyo ni yeye.
Hiyo ni mkate, hiyo mkate inasimamia mwili wake, divai inasimamia damu yake.
Wewe ni mrongo. Wewe ni mrongo baba.
Sasa hiyo imeingia Waamuzi 3:7.
Yesu amekataza ulevi. Yesu amekataza ulevi.
Amekataza ulevi wake.
Mpe huyo ulevi.
Amekataza.
23:7 Luka nafikiri kama sijakosea.
Mathayo 23
21:34.
21 34, kitabu cha Luka Mtakatifu
34. Inasemaje? Sikiliza Yesu anasemaje?
inasema, basi
Yesu anaongea anasema, basi jiangalieni mjitahari, mjiangalie mioyo yenu mjitahadhari,
jiangalilieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi
isije ikalemewa na ulafi kwa kula mkate na ulevi kwa kunywa
na ulevi.
Hapana, Anwar, wacha ku you are being a conspiracy theorist.
pombe.
Kwa nini? Wewe kila andiko unatoa unaanza kuweka mkate na unaweka divai hapo.
Tusiweke, mpe asome.
Why are you doing that?
Haya, mpe asome, tusiweke. Mpe asome.
Ile divai na mkate hiyo ni Pasaka ya Yesu.
Mpe asome.
Wewe andiko yote ukisoma utaweka Yesu hapo.
Angalia Yohana, mpe asome, mpe asome, tusiongeze.
Yesu anapatikana wapi kwa ulafi?
Soma tena.
Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi.
Jiangalieni. Na ulafi, ulevi. Mpe. Si Yesu anatoa tahadhari.
Si ndio? Hiyo andiko iko sawa. Sasa wewe unaweka hapo ati sijui kumwaga mkate na kunywa divai.
Sasa angalia, mimi nasema Yesu amesema msilewe, msikunywe ile ulevi.
Ndio. Ndio, hata mimi nakubali, hata mimi
Sawa? Tuliona katika kitabu cha Mwanzo mtu akinywa divai
analewa kwa sababu ukiwacha ichache, unajua wine vile mimi naielewa mimi vile nilienda shule, the more inakaa, the more inakuwa kile.
analewa. Angalia, angalia, hiyo kukaa hatuko huko.
Sasa Yesu ile yenye alikunywa
Nikiongea na nyamaza, angalia, nikiongea na nyamaza, ukiongea nitanyamaza, ukiongea nitanyamaza, nikiongea unyamaze, unisikize.
ilikuwa ya siku moja peke yake. Yeah, ni juice.
Yesu amekataza ulevi na nyinyi mnakunywa divai, na tuliposoma kitabu cha Mwanzo tuliambiwa mtu akinywa divai analewa.
Ndio. Ukikunywa kwa zaidi ulewe. Hiyo ndio kenye Mungu anakataza.
Kwa hiyo nyinyi mnakunywa kidogo, nyinyi hamkunywi nyingi, mnakunywa kidogo,
Ikuleweshe. Yeye unakunywa kiasi.
na mkikunywa nyingi
Ukikunywa mingi sasa unalewa, na hiyo ndio kenye Mungu hataki sasa.
unalewa. Kwa hivyo kanisani mtu akikunywa divai nyingi anafanyaje?
Analewa na hiyo ndio Mungu hataki.
Kwa hivyo kanisani kuna ulevi wala hivi.
3:7 ni wenye nimekutolea mahubiri unasemaje?
Ndio maana mnaambia muache.
Unasema ukule chakula chako na ukunywe mvinyo wako kwa
Angalia baba, angalia. Angalia, hatukulazimishi. Wewe endelea kulewa, endelea kunywa, lakini vitabu vinakataza.
sijawahi lewa, mimi sijawahi lewa. I've never been drunkard.
Uliwahi kunywa divai?
Kwanza wacha nikwambie kitu moja, nikuelewe.
Sio kwanza.
Hii pombe yenye inatengenezwa saa hii na ile ya zamani na ile ya kujitengenezea ni tofauti. Hii ya saa hii ni petroli kwanza. Hii saa hii ni petroli.
Kwa hivyo hiyo kanisani ni petroli mnapiga.
Hii petroli intoxicated. Hii ukichukua mzabibu, si ndio? Utengeneze uende usiage, utengeneze kama juice.
Ngoja ngoja. Hii sasa hii ni nini?
Hiyo saa hii ni petroli, hii inauzwa kwa maduka.
Kwa hivyo kanisani kuna nini?
Hiyo ni ya kutengeneza divai, inatengenezwa, unaenda unatengeneza. Si ni juice?
Hii divai ya sasa ndio petroli ama ya zamani?
Hiyo ni inauzwa kwa maduka, hiyo ndio.
Na hii ya kanisani?
Hiyo kanisani ni pure
Kwa hivyo si hii.
ya kujitengeneza. Ile yenye Mungu ataka ni ya kujitengenezea wewe mwenyewe.
Sasa hii ya kanisani ambayo mnakunywa ndio inaitwa divai.
Ndio. Ndio. Ndio inaitwa divai ya wewe.
Na Nuhu alipokunywa akafanyaje?
Akalewa.
Kwa hivyo ukikunywa ya kanisani unafanyaje?
Wewe uelewi yani. Hadi unaelewa kitu moja.
Huyo rudia 9
Mungu angeenda mbele ile hiyo.
Angalia, una swali lingine? Hiyo tumemaliza, nyinyi walevi, hatuna shida. Una any question, any other question?
Acha tu niachie.
Hauna swali lingine kwa tena? Mpe huyo. Ni Bernard au ni huyu?
Muko
Ama Joseph, nani alikuja mwanzo katika nyinyi wawili?
sisi wote tumekuja sawa.
Mlikuja the same time? Oh, unaitwa nani? Hebu tambulisha jina yako watu wakujue.
Anyone can do. Naitwa Bernard.
Bernard.
Naam, na mimi nashukuru Mungu Yesu ameniokoa.
Mimi najivunia kuwa Muislamu na wewe unajisikitikia kuwa Mkristo?
Sasa sijamaliza, sio dakika tu.
Ndio nakuuliza dini yako.
Sasa speed ya nini?
Muislamu au Mkristo?
Nishasema mimi Mkristo bwana. Kuna Mkristo Muislamu
Oh. Mimi Muislamu kama Yesu, wewe Mkristo kama nani?
kama Yesu?
Andiko.
Asante sana. Sasa ulikuwa hiyo ndio andiko unataka?
Wewe ni Mkristo kama Yesu, andiko.
Sasa ngoja kwanza Anwar, pole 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 pole.
Oh, nisikupeleke mbio.
Pole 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 pole, unajua?
Mimi ni Muislamu kama Yesu.
Subiri, subiri, kwani hujaacha kelele bwana tangu hata kipale inaonyesha inafaa uheshimu bwana.
Hakuna kelele, tunaenda tu sawa.
Sasa tulia, kelele mingi acha.
Mimi nimesema ni Muislamu kama Yesu.
Mimi nishasema mimi Mkristo, wacha kelele.
Kama nani? Kama nani?
Mimi Mkristo nimeokolewa na Yesu Kristo.
Kama nani? Mkristo kama nani?
Nime Kristo, nimeokolewa na Yesu Kristo, sawa?
Sawa, Mkristo kama nani?
Hiyo kama nani haikuwa mada, mada imekuwa
Mimi ni Kama Yesu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Kisha baruani iende juu ya meza.
Asante. Wewe ni Mkristo, wewe Muislamu kama Yesu ambaye hakufa ni sawa.
Baruani iende juu ya meza.
Wewe fuata kabisa huyo.
Mimi ni Muislamu kama Yesu.
Mimi ni Mkristo kama Yesu aliyekufa na akafufuka. So wewe baki na huyo.
Kwa wewe ni Mkristo kama nani?
Yesu aliyekufa na akafufuka. Wewe ni Muislamu kama nani?
Andiko, andiko, andiko.
Andiko. Ngoja kwanza, si andiko. Mimi nimesema ngoja kwanza.
Leta andiko, wewe ni Mkristo kama Yesu aliyekufa.
Mimi nimesema mimi ni Mkristo wa Yesu aliyekufa na akafufuka.
Baruani, weka hiyo na baruani.
Wewe ni Muislamu wa Yesu upi?
Wewe andiko, wewe ni Mkristo kama Yesu aliyekufa.
Swali langu sikiliza, hapa acha kelele sawa eh?
Swali yangu huwezi jibu, uliza swali.
Sasa mimi nishajitambulisha, wewe tulia.
Auliza swali basi.
Kama uko na Yesu aliyekufa basi fuata huyo. Sasa sikiliza Anwar, kuna andiko moja umesoma hapa, lakini naona katika kelele hatuwezi tukafundishana hata kidogo.
Kweli kabisa.
Sasa unajua unapotoa maandiko, toa maandiko na mtu akataka kuelewa maandiko haya yanasemaje. Kwenye kitabu cha Mithali, katika Mithali 14:17 mahali niliposoma, naomba usome 13 kwa sababu hatuwezi soma tu maandiko tu mengi, tuonyeshe tuna maandiko mengi lakini hatuelewi.
Sawa.
Sawa sawa. Kama sasa nitakuja kufanya justice kwa Qur'ani, nisome tu lakini watu wakose kuelewa. Hii itakuwa ni kelele tu.
Kweli kabisa, si nzuri.
Nasoma hayo maandiko.
Inafaa isomwe kwa content.
Asoma andiko. Ai.
Andiko gani?
Mithali 14
Sio content. Kuna kile ndio context.
Context. Context.
Sasa tulia.
Sawa.
Kumbe hii akili hakuna, ngoja kwanza.
Haya, tusome hiyo context kwenye content ya Biblia.
Haya, nakupa tu.
Haya, soma context kwenye content ya Biblia.
anasema logic, sio lollipop.
Andiko gani hiyo?
Subiri, 14:13 Mithali ndio hiyo.
Msomee ile anasema anataka.
14:13, wacha kelele tafadhali.
Atoa andiko isomwe.
Subiri, subiri, nimekuuliza nisome gani? Nimekukejeli, umesikia uchungu?
Andiko gani isomwe?
Mimi nakuuliza andiko, nasema niache kejeli.
Amsomee, msomee mwalimu, tunamuelewa.
Nimekukejeli ama unanichukia? Mimi nina ndevu kama Yesu, wewe vipi?
Msome.
Nina ndevu kama Yesu, wewe hauna.
Bena sikiza naweka alikonga bulb zamani, sikiza naweka.
Niko hapa. Tulia.
Msomee.
14:13 inasema hata wakati wa
Inasemaje?
4:13, wacha kuwa mwepesi wa kusikiliza na mwepesi wa kunini.
ndio maana nikakuuliza ngapi? Mimi nimekuuliza huko sema. Sasa uone kama una chuki zako. Kama una chuki mengine ulize swali, tulia, sikupi. Wewe kuwa makini, sawa?
Wewe Bena unamjua wewe unaweza kuchokoza mtu hujui.
Wewe vipi? Hey, wewe unanijua mimi nani? Vipi wewe?
Kitawaka moto kwa hiyo kitu.
Elezea, nimekuuliza tusome wapi? Ukaonyesha chuki. 4:13 niko hapo. Upati, subiri niambie nisome wapi? Niambie nisome.
Hebu inasemaje?
4:13. Inasema mkamate sana, mkamate sana elimu.
Naam.
Usimwache ende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Naam.
Yes, endelea.
Endelea.
Anasema niendelee. Maana yeye ni uzima wako. Usiingie katika njia ya ovu,
Naam.
Yes.
wala usitembee katika njia ya wabaya. Jiepushe nayo, igeukie mbali, ukaende zako.
Aha. Naam.
Maana hawalali isipokuwa wametenda madhara.
Aha. Naam.
Huondolewa usingizi ikiwa hawakumwangusha mtu.
Aha. Naam. Sasa mpaka wapi?
Anasema sasa nisome aya 17.
Hebu soma. Aha.
Maana wao hula mkate wa uovu, nao hunywa divai ya jeuri.
Naam. Aha. Naam. Mpe. Swali yako hapo.
Sasa Bwana Anwar, mimi bwana sitaki kujua kama namjua ama simjui. Ninachosema kwamba kama ataka tuongee aende kule. Kwa hivyo mtu anaposikiliza akuwe makini, kama ataka tuongee aende kule.
Wewe ongea, nakusikiza.
Sasa katika maandiko niliyotoa, bwana subiri kidogo hivi.
Haya.
Katika maandiko niliyotoa inazungumzia mambo, inasema mkamate sana elimu, yaani kamata kujifunza, kamata mafundisho.
Aha. Mhm. Aha.
Kisha sehemu ya pili inasema kuna waovu, unasikia, wale waliokataa kusikia.
Naam. Mhm.
Sasa context ya ovu inasema kwamba unapokamata elimu unaachana na uovu, kwa sababu wale waovu sasa ndio wanatenda mambo maovu, unasikia. Kwa hivyo mtu muovu kazi yake ni kutenda mambo maovu, anakunywa divai za vileo, kufanya vitu viovu.
Aha.
Lakini huyu mwenye elimu anaambiwa mkamate sana elimu wala asiache. Kwa hivyo unaponukua andiko moja na kwanza kusema kanisa, ngoja kwanza nimalize, ngoja kwanza nimalize.
Aha. Hii maliza.
Unapoanza kufundisha wengine hapa kanisani watu wanalewa, sijui kanisani, hiyo sio elimu, hiyo ni ngoja kwanza, hiyo sio context ya maandiko uliyotoa bwana.
Si mnakula mkate kanisani? Ni context.
Maandiko uliyotoa inasema context yake inakataza mtu asiwe muovu.
Ngoja
Kwa hivyo haijasema kwamba sasa ukienda kanisa.
kidogo kabla usonge mbele kidogo.
Naomba nimalize Anwar, naomba nimalize kwa sababu ukiongea na bado kwa kusikiza, na hii ni Biblia tunaisoma vizuri tunaielewa.
Haya, maliza. Au unataka kuhubiri unajua? Ah, sawa, unataka kuhubiri sasa. Unataka kuhubiri.
Kwa hivyo ukitaka kufundisha mtu vizuri, mwambie kama maandiko yamebainisha watu wawili, mwambie andiko hili limebainisha kati ya huyu na huyu, mtu apate kuelewa. Kwa hivyo andiko uliotoa haizungumzii watu kanisani, kwa sababu Bwana Yesu anasema hivi kwenye kitabu cha 27, ngoja kwanza, 26 26 26 Mathayo inasemaje?
Unaongea sana, hutaki kuhojiwa.
26 26 Mathayo inasema,
Hebu kidogo kidogo. Nyinyi mnakula, subiri kidogo kabla usonge mbele.
ngoja kwanza nimalize.
Mkate mnakula kanisani, mkate.
Ngoja kwanza, mkate na kula, lakini katika ile context sio hiyo.
Sio hiyo.
26 26 kitabu cha Mathayo, wacha nisome nasikiaje, alafu nikupe mic.
Mpe huyo kwanza.
Ngoja nisome kwanza.
Ah, soma basi, mpe akusomee.
Nimekwambia tuache kelele tufundishane.
26 26 akusomee. Haya.
Tuache kelele bwana.
Haya, sawa, akusomee.
Katika kelele tusaidiana.
Haya, sawa, akusomee.
26 26 Mathayo.
Mathayo. Hiyo Mithali 4:17 inawazungumza nyinyi wa Kristo. Context yake ni nyinyi. Sasa unaruka nini? Sasa kwa nini andikwe kama hiyo nyinyi? Waislamu hawakuli mkate ambao wakisema ni ishara ya mwili wa Yesu, hawakunywi divai wakisema ni ishara ya damu ya Yesu. Hakuna hiyo. Ni nyinyi hiyo. Nyinyi ndio mnakulanga mkate na divai. Kisha Joseph, mbona unatoa macho? Mkate wa Yesu, ati mkate mwili wa Yesu. Nyinyi ndio mnakulaga, sisi hatukuli. Sisi ile mkate tunakula ni ile imetengenezwa na Superloaf. Ile kampuni ya Superloaf ile imepikwa na nyingine tunaipikia. Nyinyi mnasema hii ni mwili hasa ya Yesu. Mimi nashangaa.
Haya, niko hapo
Kisha kuna kitu kimoja mimi nashangaa. Nyinyi mnasema Yesu ni Mungu. Mnachukua Yesu mnakula yeye. Kisha baadaye mnaenda chooni. Ah, my friend. Wacheni bwana, soma hiyo.
mwalimu. Alafu mzungumzaji huwa anazungumzia hapa hapa, msomaji huwa anazungumzia hapa, aendi kule. Inasema nao walipokuwa wakilia, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Inasemaje? Naam.
Inaendelea kusema, akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Naam. Naam. Naam.
Sasa Bwana Anwar, nimesema hivi tufundishane.
Naam.
Usianze kusema wewe unaambiwa Wakristo, oh mnaambiwa Waislamu hapa kila siku, hata duka imejaa mikate na wanakula kila siku mikate.
Shida yako gani sasa?
Kwa hivyo hapa usikataze Waislamu wakule mikate. Kama kuna watu wataalamu kutengeneza mikate, ni hao Wasomali wamekaa.
Wakule mkate lakini wasikule mwili wa Yesu.
Sasa sikiliza, katika maandiko mapo tunayosoma, maandiko yasema wazi kwamba walipokuwa kila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawaambia twaeni mle katika huu, si ndio?
Aha. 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 Aha.
Huu ndio mwili wangu.
Kwa hivyo ule mkate ni mwili wa nani?
Sasa subiri kwanza, subiri sasa.
Asini kuhoji. Hutaki kuhojiwa.
Unajua haya basi, umeshinda kwa kelele.
Ule mkate ni mwili wa nani? Ndio nakuhoji hivyo.
Kama kwa kelele umeshinda basi,
Ama unataka unielewesha tu.
kama ni kwa kelele umeshinda.
Sio kelele, nakuuliza ule mkate ni mwili wa nani?
Naomba unielewe. Naomba unielewe, si unielewe kwanza.
Sasa nikuelewe nisikuhoji.
Kelele watakupiga kelele ama watakufundisha ama shetani anakutumia?
Sio kelele, nakuhoji my friend. Ama nisikuhoji? Nisikuhoji ninyamaze tu.
Sasa mimi nakuuliza Anwari, nakuuliza, kwani ukitoa maandiko haya huyu bwana ukiongea naye alikuwa anakuuliza maandiko, wewe kazi yako kelele tu.
Na sio kelele, angalia.
Wakristo, Wakristo, hiyo sio kufundisha.
Sio kelele, nakuhoji kwa aya yako uliyotoa.
Sasa mimi nimetoa aya, sijaeleza uelewe, nataka kunihoji nini?
Haya, eleza, uko tayari nikuhoji baada ya kueleza?
Kwanza usikie ninasema ni hoji.
Ukishaeleza nitakuhoji, sawa? Sawa? Eleza nikuhoji. Hapa huwezi toka bila kuhojiwa my friend.
Sawa sawa. Kwa hivyo la kwanza asante.
Hautoki bila kuhojiwa.
Sikatai. Kwani aliyesema huu ni mwili wangu nani alisema? Ni Yesu ama ni wewe?
Sasa si uongee umalize nikuhoji.
Nani alisema huu ni mwili wangu? Ni Yesu ama ni wewe?
Ni Yesu.
Asante. Kwa hivyo Yesu akisema unataka kunihoji huu ni mwili wa Yesu, tayari Yesu asasema.
Amesemaje?
Unaona unampinga Yesu Muislamu kama wewe kumbe.
Amesemaje? Sasa amesemaje?
Oh, kumbe Yesu Muislamu anasema na hii ndio damu yangu inamwagika kwa ajili ya dhambi. Wewe Muislamu unakataa hapa Isli.
Hebu kidogo Joseph, nini Bernard, hebu tuelewane kidogo.
Elewane.
Hebu tuelewane kidogo.
Huyu ni muoga huyu, tabia yake hiyo.
Yesu amefundisha, amechukua ule mkate akasema kuleni huu mkate ni mwili wangu, sawa?
Akasema nini? Ehe. Nani amesema?
Yesu.
Asante.
Kwa hivyo ule mkate ni ishara ya mwili wa nani?
Sio ishara. Amesema ni ishara ama amesema ni?
Kwa hivyo ni mwili wa nani?
Amesema ni ishara ama amesema ni?
Ni mwili wangu Yesu.
Nani amesema? Shida yako nini?
Shida yangu ni hii sasa, tukubaliane, mkate ni mwili wa nani?
Ehe. Hatukubaliani nini? Nani amesema?
Yesu.
Asante. So kubaliana na Yesu.
Sawa, tukubaliane ama hukubali?
Kubaliana na Yesu si mimi.
Unajua kuna Mkristo anaweza kataa hata hiyo andiko.
Kubaliana na Yesu si mimi.
Tumekubaliana mimi na wewe kuwa Yesu amesema huu mkate ni mwili, ni kweli, na akasema hii divai.
Kwa hivyo Yesu wangu ni kweli uongo? Asante. Sasa hapo ndio shida iko.
Amesemaje?
Sikiliza.
Amesemaje? Sasa katani.
Hii ndio shida ya kusoma maandiko kama ya kimsikiti msikiti hapa. Na Biblia tayari mshararua, sasa iko wapi karatasi?
Mpe msomaji ndo kazi yake ya kusomea 26 26.
Haya, soma hiyo, soma hiyo, soma hiyo sehemu.
Soma hapo nikufundishe, kwa sababu kuna kitu hujaelewa.
Sawa, utanifundisha tutakubali usome.
Ni nini ulikuwa unakataa kwenye Mithali? Hapa amesema mkate ni mwili wa Yesu na divai ni damu ya Yesu. Mkala ule mkate mkawa waovu, mkanywa divai mkawa jeuri. Sasa shida iko wapi? Ulikuwa unakataa unaenda glory go round. Msomee tena.
26 26 nasema, nao walipokuwa
Ehe. Ehe. Wakila.
wakila, Yesu alitoa mkate.
Ehe. Wewe sikiliza Bernard, andiko nimerudia mimi. Akatwaa mkate. Endelea.
Yesu akatoa mkate akabariki.
Ehe. Akatwaa mkate akaibariki.
Inaendelea kusema, akaangukia, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle,
Ehe. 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 Akasemaje? Twaeni mle huu mkate, huu ndiyo mwili wangu.
huu ndio mwili wangu.
Sikizeni vizuri. Ehe.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Ehe. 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 Akisemaje? Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Tulia sasa. Tulia. Mimi ndo nimetoa andiko, nataka nikuulize swali hapo. Endelea basi, maliza.
Inaendelea kusema,
Ehe.
ndiyo damu yangu ya agano imwagayo kwa ajili, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Ehe. Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Tulia sasa. Swali mimi nakuuliza wewe. Yesu alipochukua huu mkate akasema ndiyo mwili wangu, na akachukua ile kikombe wakanywa akasema ndiyo damu yangu. Maana yake nini? Mpe.
Oh, kumbe maana yake nini? Maana yake ni kwamba nasema na hii ndio damu yangu inayomwagika.
Sawa.
Ngoja kwanza. Kwa hivyo katika Mithali haizungumzii mikate kama vile ulivyoeleza.
Hiyo mkate maana yake nini?
Ngoja kwanza, subiri kwanza, sio mkate maana yake nini? Maandiko Yesu amesema wazi kwamba na hii ndio damu yangu.
Hebu Bwana Bernard, sikuja kushindana. Ukitaka tushindane mimi siko. Nimekuuliza swali unijibu. Yesu aliposema huu mkate ni mwili wangu, maana yake nini?
Asante sana. Maana yake ni ngoja kwanza, maana yake ni 6:40, 6:41 ama 45 kitabu cha Yohana inasemaje?
Mkate unaweza kuwa mwili wa binadamu. Maana yake nini? Mpe asome.
Soma.
6:41 msomee. Maana yake nini? Unajua nyinyi mnafikiria ile mkate ndio Yesu.
Yohana 6:48
Tunajua mkate sio mwili. Mwili ni protein. Mkate ni carbohydrate. Wapi na wapi? Wewe usome kwanza. Mkate ni carbohydrate na hii ni protein, mwili nyama ni protein. Wapi na wapi?
inasema, mimi ndio chakula cha uzima.
Ehe. Ehe.
Niendelee. Baba zenu
Bwana Anwar, Yesu anaposema huu ndio mwili wangu, sawa, na hii ndio damu yangu, sawa.
Ehe. Yes. Ehe.
Alafu anasema mimi ndimi chakula cha nini?
Chakula cha uzima.
Chakula cha nini? Ha?
Cha uzima.
Asante.
Maana yake,
Umeniuliza maana yake mkate na damu, mimi nakueleza.
my friend,
Yesu anasema hivi, mimi ndimi chakula cha uzima.
maana yake, maana yake
Kwenye kitabu cha Mathayo nakupa maana yake, ndio nakupa, si utulie, kwa sababu ushadanganya Waislamu wenzako hapa.
nipe. Kama hujui useme nikufundishe.
Sio nifundishe, unafundisha wewe ulikuwa unafundisha potofu, ulikuwa unafundisha watu kama wale waovu sasa waliotajwa katika Mithali. Hasa maana yake Yesu anasema hivi, mimi ndimi chakula cha uzima.
Naam.
Unasikia?
Naam.
Kuna andiko moja hapo inasema hivi: baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila asife, akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Kwa hivyo
Mtu akila chakula hiki, sikiliza, mtu akila chakula hiki ataishi milele.
sawa. Kwa hivyo nyinyi mnasubiri Yesu ndio nini? Yesu ndio chakula, sawa?
Sasa sikiliza, unapozungumza
Yesu ndio chakula. Nakuhoji, Yesu ndio chakula ama sio?
Yesu ndiye amesema, Benard amesema.
Sasa usiruke, Yesu ndio nataka nikuelewe. Unaelewa unavyoelewa sio ninavyoelewa mimi.
Sasa unapoelewa, nataka kuelewesha wewe, unapiga kelele mingi.
Nataka nijue ninavyoelewa ndio unavyoelewa. Yesu ndio chakula.
Bwana Yesu anasema hivi, sio Yesu ndiye chakula.
Yesu ndio chakula.
Kwani amesema nini?
Sema mimi ndio chakula.
Sasa ukisema Yesu ndio chakula unauliza nini? What are you asking? Because I can't I ask.
Maana yake nini?
Maana yake hivi sasa, sikiliza.
Maana yake
Sasa sikiliza sikwambie. Katika maana yake sasa Yesu anasema mimi ni mwili wangu ndio mkate na hii ndio damu yangu. Unasikia? Maana yake ni hii.
mwili wangu ndio mkate, maana yake nini?
Sasa sikiliza.
Hujajua jibu mpaka saa hii.
Anapokufa anakufa kwa ajili, atoa mwili wake kwa ajili yetu. Unasikiza?
Kumbe sio mkate ile mnakula kanisani.
Ngoja kwanza, subiri kwanza, sio kwamba sikuje.
Mkate ya kanisani mlitoa wapi?
Ati
Mkate ya kanisani mlitoa wapi?
mkate wa kanisani. Mkate wa kanisani Yesu alifundisha hivi kwamba mnapofanya hii mfanye kwa ajili ya ukumbusho wangu.
Umesoma 6:41 sio?
Ati
Mpe 6:26, hebu rudi chini. Rudi chini mpe.
mimi soma.
Mpe asome, mpe asome. Kuna kitu hujaelewa, sasa nakuelewesha sasa.
Yohana hiyo hiyo.
Yesu alikuwa haongelei mkate wala divai. Yesu alikuwa anaongelea ishu nyingine.
Na kama yeye alikuwa ni mkate, atuonyeshe andiko wanafunzi walimla yeye.
Hey.
Haya, 48
26.
Soma hiyo 6:26. Hiyo Yohana.
6:26 Mathayo, Yohana
Tumesoma 6:41. Rudi nyuma ndio nimueleweshe.
26 nasema
Hii mkate mnakula kanisani ni wrong, haifai, haistahili.
Yesu akawajibu akisema,
Sikiza, sikiza. Yesu anawajibu, anawaambiaje?
amin amin nawaambieni.
Amina, amina, waambia kina Benard na Joseph na huyu Yohana,
Mimi ninyi mnanitafuta.
nyinyi mnanitafuta.
Hii hapa.
Soma. Soma.
Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu ya
Akasemaje? Mlioliona.
mlioona ishara,
Sio kwa sababu mliona ishara, bali
bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
mkafanyaje? Ile mkate ni mnashibaga tu ile. Haimani. Subiri, tulia. Ile mkate mlikula nyinyi mlishiba. Na Yesu alikuwa haongelei mkate, alikuwa anaongelea nini? Enda 59. Na huwezi kuelewa hii ishara mpaka uende msikitini.
59
59 soma sasa. 6:59.
59 inasema hivi,
Nyinyi endeleeni kula mkate mshibe, hakuna kitu mnapata. Endeleeni mule divai, muendelee kulewa, hakuna kitu mnapata. Mkate ni uovu na divai ni ujeuri, mnabaki kwa watu waovu jeuri. Soma hiyo.
inasema maneno
Sikiliza sasa.
hayo
Maneno hayo kusema huu ndio mwili wangu na hii ndiyo damu yangu. Endelea.
aliyesema katika sinagogi
Alisema katika msikiti, hajasema kanisani. Hiyo ni msikitini Yesu aliongea. Endelea.
alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Kapernaumu. Endelea. Hakuwa Itali, alikuwa Kapernaum. Endelea.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema neno hili, ni gumu.
Basi watu wengi Wanasema hii kwanza ni ngumu. Yesu kuchukua mkate na kusema ni mwili wangu, na kuchukua kikombe ya divai na kusema ni damu yangu. Wanasema hii ni ngumu, hatuelewi. Endelea.
Ni nani awezaye kulisikia? Naye Yesu akafahamu, nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika neno hilo, akawaambia,
Sasa Yesu aliona wananungunika, hawaelewi, they are not understanding. Ni kama Wakristo hawajaelewa mpaka leo, wanalewa kanisani. Endelea. Akawaambiaje? Je,
neno hili linawakwaza,
hii ndio wa kwanza kutaja mwili wangu na damu yangu.
itakuwaje basi? Inaendelea kusema,
Endelea.
mwonapo mwana wa Adamu Akipaa huko alikokuwako kwanza, Roho ndiyo itiayo uzima,
Naam. Naam. Ehe. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu.
Ilikuwa siongelei mwili, ilikuwa naongelea roho. Endelea.
Maneno hayo aliyowaambia ni roho,
Maneno hayo ya Yesu ndiyo roho.
niliyowaambia ni roho, tena ni Yesu.
Maneno
Alijua tangu mwanzo.
Tulia. Maneno hayo Yesu aliyasema ni roho, ilikuwa anaongelea maneno ya kutia uzima wa milele. Maneno hayo ni ya nani? 17:17.
17:17 Yohana
17:17 sasa. Maneno hayo Yesu aliongea ni ya roho, hauwezi elewa hiyo maneno ya roho maana yake nini? 17:17.
17:17 nasema uwatakase kwa ile kweli,
Kabisa. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako Mungu ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo neno la Mungu ndiyo roho, ndiyo kweli. Ni neno gani hilo ambayo Yesu anasema ni ya kweli na inatia uzima? Rudi 3 sasa, 17, rudi 3 sasa.
Tatu inasema,
Sasa hii Biblia hamsomeshwa kanisani. Sasa leo tunawafundisha. Umenipa kazi ngumu ya kukuelewesha. Soma sasa.
na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema hiyo maneno ya kukupa uzima wa milele ya damu yangu na mwili wangu ni huu sasa.
wakujue wewe
Jambo lenyewe ni kumjua yeye
Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Naam, uliyofanyaje? Uliyemtuma. Kwa hivyo maneno haya ni ya tauhid, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu uliyemtuma. Kwa hivyo lazima Wakristo wajue Mungu ni wa pekee, hana mke, hana mtoto, ni wa pekee. Na Yesu si Mungu, si mtoto wa Mungu, bali ametumwa na Mungu. Umeelewa? Hujaelewa? Mpe.
Haya basi.
Umeelewa?
Unaona vile umeongea dakika 10 hivyo? Mimi naomba dakika 5 peke yake.
Umeelewa kwamba nataka nitoe kama wewe mwanafunzi mzuri.
Ngoja kwanza. Kumbe nimeelewa, ngoja kwanza nimeelewa ya kwamba Yesu anapozungumza maneno yale alikuwa anazungumza akiwa msikitini, sawa? Kwa sababu natoa maandiko mawili peke yake, sawa?
Kweli kabisa. Toa.
Peke yake tu. Unaelewa hujaelewa?
Toa andiko.
Sina shida. 17 Yesu anasema hivi. Sasa sikiliza, nimeelewa nini Waislamu muelewe nini? Maneno hayo aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema, Baba.
Hii time unaonaje, utawahi kweli? Achana naye. Hata ukipiga itaadhiniwa.
Sawa? Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze nani?
Naam. Mwanao.
Kwa hivyo Yesu anasema nini?
Baba.
Baba. Ngoja kwanza. Wewe umesema wakujua Yesu mwana wa Mungu, si Mungu. Sasa Yesu anasema hivi, ili upate huo uzima wakujue nani na nani?
Wewe baba na mwana.
Mwana ni nani?
Mwana nani sasa? Si ni Yesu?
Oh, mwana Oh.
Shida Yesu ni mwana.
Ah, asante.
Sikiza, sikiza.
Subiri, subiri.
Yesu ni mwana.
Sio mwana, sio mwana tu.
Nisikize basi. Nisikize.
Sikiliza, sikiliza.
Inasema hivi, nisikize basi.
Wacha niendelee sasa. Wacha nimalize, wacha nimalize.
Nisikize nimalize.
Ulikiongea nilikusikiza.
Yesu ni mwana wa Mariamu. Na Mungu ni baba.
Oh, mwana wa Mariamu.
Mungu ni baba kwa sababu ametuumba.
Haya sasa sikiliza, umetoa maandiko vizuri wakujua Mungu wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma, tauhidi, si ndio? Sasa sikiliza maandiko, fungua masikio.
Unakataa tauhid? Hiyo tauhid unakataa?
Yesu anasema hivi, nataka kujua tauhidi, sawa? Tauhidi nasema hivi, tauhidi nasema hivi.
Naam.
Maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba.
Naam.
Katika tauhidi Mungu ni Baba.
Mungu ni baba, shida ni shida iko wapi?
Ah, asante. Asante. Katika tauhidi Yesu anasema hivi.
Sasa subiri, umeniuliza swali.
Sasa sikiliza.
Umeniuliza swali. Mungu ni baba? Ngoja nikujibu.
Namaliza.
Nikujibu basi.
Mtukuze. Yesu akasema sasa Baba, akasema Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwana. Mwana nani?
Mwanao.
Katika tauhidi mwana nani?
Sasa mpe huyo.
Ngoja kwanza,
Mpe sina kujibu. Malaki 2:10.
sijamaliza.
Mpe asome Malaki 2:10 maana yake nini?
Ngoja
Hata hiyo huelewi.
sijamaliza maandiko. Sijamaliza.
Mpe asome, mpe asome.
Haya.
Malaki 2:10 ndio rudi kwa hiyo.
Haya, ngoja kwanza. Sasa sikiliza.
Mpe asome arudi kwa hiyo.
Nimekuachia hiyo. Nasoma kwenye simu.
Msomaji, Malaki 2:10.
Subiri, sio maana yake nini?
Ngoja. Malaki 2:10, tayarisha Malaki 2:10.
Hakuna maana yake. Haya, baki na hiyo basi. Baki ngoja kwanza.
Angalia. Tayarisha Malaki 2:10, tayarisha Malaki 2:10.
Ngoja.
Akimaliza nakuja kwako. Malaki 2:10.
Sijamaliza.
Haya, ongea, ongea.
Anwari, sijamaliza.
Ngoja, ongea.
Andiko ndio ulitoa, sijamaliza andiko.
Msomaji, tayarisha Malaki 2:10 ili aendelee
Chukua hiyo mic.
Sio maana yake nini?
kuongea.
Maana yake nini?
Endelea.
Wacha tusimalize andiko. Abbas rekodi vizuri kwamba yule bwana mbishi. Naeleza maandiko uliyotoa, sijamaliza, naomba nimalize.
Maliza basi. Sasa angalia, umeniuliza swali, wacha usomwe.
Kana hiyo, kana hiyo basi, bila soma kwenye hapa.
Mpe msomaji. Fundisha tauhid. Ama hutaki tukutoa kwenye shirki. Angalia.
Tatizo ni kwamba utaratibu haufuati.
Umeniuliza swali, Yesu aliposema Baba.
Utaratibu ufuati, hiyo ndio shida.
Angalia Bernard.
Kama alikuwa anafuata taratibu kama kawaida, tusingekuwa.
Ungemuuliza swali singetoa haya. Umeniuliza Yesu anasema Baba na anasema mwanao, wewe ukaingiza shirki pale, ukafanya Mungu amezaa Yesu, maana yake nini? 2:10 Malaki, soma 2:10 Malaki, mwalimu. Malaki 2:10 ungekuwa umetayarisha kitambo. Kisha mwacheni huyu Bernard, mwacheni, amejua tauhid, sasa anataka kutia shirki hapa, uingize shirki.
Malaki
Waislamu, hebu nyamazeni kidogo, tulieni, tulieni, tulieni. Mwalimu, soma Malaki 2:10, unachelewa. Msomaji, wachana
Yesu msema siongee. Wewe sababisha ongee, hebu tulia. Wewe unanipangia wakati wa kuongea, uniambie wewe ndio niongee.
mwalimu, usiwasikize wewe, nisikize mimi.
Haya, Malaki 2:10 nasema, je, sisi sote
2:10 inasemaje? Je, sisi sote hatuna baba mmoja?
hatuna baba mmoja?
Endelea. Mungu
Mungu aliyetuumba siye aliyetuumba siye mmoja tu?
aliyefanyaje? Sio Mungu. Kumbe ukisikia baba ndani ya Biblia maana yake ni Mungu aliyetuumba. Yesu akisema baba, maana yake Mungu uliyeniumba. Ndio maana yake mwanao, maana yake Mungu uliyeniumba, mimi ni kiumbe chako. Hiyo ndio maana yake. Sasa wewe unaingiza Mungu kuzaa hapo? Empa Joseph aulize swali.
Swali langu ni rahisi, nyepesi.
Uliza.
Allah ana majina 99. Baba ni jina la Allah.
Hakuna baba. Hiyo ni kufuru.
Sasa sio Allah Yesu anazungumzia.
Hiyo iko kwa Biblia yenu. Iko kwa Biblia yenu.
Sio Allah Yesu anazungumzia.
Angalia Joseph, kuna terminology ilikuwa inatumika kwenye Biblia. Mwenyezi Mungu alipoleta Qur'ani alipiga X. Moja katika terminology ni kufanya wale watu wema watoto wa Mungu, kwa sababu ni watu wazuri wanamcha Mwenyezi Mungu, kuwafanya wema wale wema, kuwafanya watoto wa Mungu. Mwenyezi Mungu amepiga X akasema lam yalid walam yulad. Kuna watu walikuwa wanasema Mungu ni baba kwa sababu ni mlezi, ametulea sisi sote tuko chini ya ulezi wa Mwenyezi Mungu. Sisi kwa Kiarabu tunasema Rabb, Mungu mlezi. Sasa nyinyi mlikuwa mnasema Ab, baba. Mungu alipoleta Qur'ani, hiyo baba pia amepiga X ili kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hana sifa ya binadamu.
So sasa ongea kwa usiongee tu kama cherehani.
Mlitumia hizo sifa vibaya, mlitumia vibaya hizo.
Sasa huyu Mungu wako Allah ana majina 99. Kwa hivyo kuna maana wakati wa Musa alikuwa na majina 100. Baba ilikuwa
Sifa ya Mwenyezi Mungu wakati wa Musa na sasa hivi ni tofauti.
Oh, ni tofauti.
Mfano, nisikize basi, nisikize. Sifa ya Mwenyezi Mungu 99 yote ni sifa yake, inaweza kuwa zaidi hata ikafika mingi, lakini zile sifa mahsus ambayo tumetajiwa ni 99. Mfano, Mwenyezi Mungu anatulisha, kweli urongo?
Mwenyezi Mungu anakulisha.
Anatoa riziki, anatulisha.
Sasa hiyo sifa, hiyo nafahamu.
Anatulisha tulishi. Ngoja kidogo, nataka nikutolee mfano, nataka nikutolee mfano.
Hiyo nafahamu. Hiyo nafahamu.
Mwenyezi Mungu si anatulisha?
Hiyo nafahamu.
Ngoja, anatulisha atulishi?
Kwa Biblia inaitwa El Shaddai. El Shaddai. Yeah.
Oh, kwa hivyo Mungu katika Biblia ndio nani? Allah katika Qurani.
Sikiza, tulia kidogo.
Si huyo ndio El Shaddai?
Si tuongee mambo inaeleweka bwana.
Si unakataa?
Wacha tuongee. Mimi nauliza hivi. Biblia.
Una swali?
Ngoja, swali niko nalo.
Uliza.
Swali langu ni hili. Qur'an haijakuja duniani. Sawa sawa.
Naam.
Mwaka wa 610 ndio Qur'an inaanza kufanya nini?
Inakuja.
Inaanza kufunuliwa moja kwa moja.
Moja, naam.
Mtume anaambiwa ikra, anaanza.
Sawa. Swali yako?
Sasa swali langu ni hii. Abrahamu, Yakobo na Yesu wametajwa ndani ya kitabu gani?
Wametajwa ndani ya kitabu gani?
Biblia.
Hapana. Wametajwa ndani ya Taurat, Zaburi na Injili. Biblia ni yenu, ninyi ndio mnawataja, lakini Mwenyezi Mungu hakusema wametajwa ndani ya Biblia. Mpe 2:21.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, wacha nipe.
Sasa nikuonyeshe.
Mimi nimekuwa hapa kuanzia mapema na wewe umefundisha mafundisho kutoka kwa Biblia. Hata sasa hivi umesoma Malaki ngapi?
Malaki 2:10.
Kutoka kitabu gani?
Biblia si kitabu ya Mungu, hiyo ni yenu.
Sasa ukisoma ulikuwa unasoma ulikuwa unasoma maneno ya nani? Wakati umesomea hawa Malaki Ulikuwa unasoma kitabu ya nani?
Nasoma kitabu ya Wakristo, sisomi ya Mungu.
Ukawaambia watu Mungu alikuwa anaitwa?
Nini?
Ukawaambiaje watu Mungu alikuwa anaitwa?
Angalia, kulingana na Biblia yenu, Mungu anaitwa Baba si kwa sababu anatuzaa. Hebu nisikize dakika moja.
Ukasoma Malaki. Ukasoma Malaki.
Mungu anaitwa Baba kulingana na Biblia si kwa sababu anatuzaa, bali anatuumba. Yesu akimuita Mungu Baba, maana yake Yesu ametambua ameumbwa na Mungu
So hii mambo tunasoma Baba, tunasoma kwa Biblia. Sawa sawa sawa.
kabisa. Na sio ya Mungu, sio ya Mungu.
Sasa mimi na wewe
Angalia, Biblia sio ya Mungu na sio ya Wakristo. Saa hii tunaona Biblia umeshika, sio yenu.
sasa sio ya Mungu na sio ya Wakristo. Sasa ni ya nani?
Biblia sio ya Wakristo. 3:65 Qurani, mwalimu, 3:65 maelezo.
Mwalimu. Aya
3:65. Nyinyi hamna kitabu, Biblia sio yenu. Sio yenu.
3:65
3:65. Sikiliza Joseph, nyinyi hamuna kitabu. Hii Biblia mmeletewa tu, sio yenu, kitabu yenu. Sikiliza. Soma maelezo mwalimu.
inasema maelezo 65 nasema Wayahudi na Manasara kila mmoja katika hawa anajinasibisha Nabii Ibrahimu kuwa ni mtume wake, na hali ya kuwa Mayahudi kitabu chao ni Taurati,
Maelezo. Inasemaje? Naam. Endelea. Endelea. Ni gani? Mayahudi kitabu chao ni Taurati, sio Biblia. Endelea.
na Taurati si ya Nabii Ibrahimu bali ya Nabii Musa.
Endelea. Bali Taurati ni ya Musa. Endelea.
Na Manasara kitabu chao ni Injili,
Na Wakristo ni gani? Ni Injili, sio Biblia. Wakristo kitabu chao ni Injili na subiri, na Injili.
na
Endelea.
Injili si ya Nabii Ibrahimu bali ni ya Nabii Yesu.
Ni ya nani? Ni ya Yesu. Tulia kidogo. Kwa hivyo kitabu yenu nyinyi ni Injili, Mayahudi kitabu yao ni Taurati. Biblia sio yenu. Marko 1:14 soma. Marko 1:14. Ndio nathibitisha sasa. Marko 1:15. 1:15. Sasa wewe ndio unijibu sasa. Mlitoa wapi Biblia? Mlitoa wapi Bible? Marko 1:15 mwalimu. The book of Mark 1:15. 1:15 mwalimu.
Marko 1:15 Marko.
1:15. Harakisha mwalimu.
Aya, niko hapo.
Inasemaje?
1:15 nasema hivi.
Inasemaje?
15 inasema
Naam. Akasemaje Yesu?
akisema wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Wakati umetimia. Nyinyi wa Kristo, tubuni na kuiamini Injili. Hajasema aminini Biblia. Mpe. Mlitoa wapi Bible?
Wewe ngoja.
Where do you get the Bible?
Wewe umesema ngoja tuongee kwa mpangilio.
Biblia inasema Injili, Qur'an inasema Injili. Biblia imetoka wapi?
Wewe umesomea maelezo ya wazi.
Haya, kesho.
Sasa hapa umeniambia tuamini Injili, umeniambia kwa Biblia.
Haya, kesho. Sitaki kujibu swali kesho.
Wewe kuja na Injili kesho, hiyo Injili yako.
Haya, Injili ni ya Wakristo, Biblia sio yenu. Lete, someni kitabu yenu, achana na Biblia, someni Injili. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.